Hili ombi la timu ya taifa kwamba wanaomba kubaki hapa kwa siku kadhaa kabla ya kwenda Misri, tunalipokea kwa mikono miwili na tunaliridhia. Mnakaribishwa sana kuwepo hapa, na ikiwezekana wakati mpo hapa basi mpangiwe mechi na timu zetu za hapa mpate mazoezi vizuri. Lakini niseme, nichukue fursa hii kusema machache vile vile kwamba tarehe 12 Januari kama tunavyofahamu tunaadhimisha sherehe za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kuombeni ndugu wananchi nyote tuhudhurie kwa wingi ili tuje kuadhimisha mapinduzi yetu. Ndugu zangu, wakati tunachukua uamuzi wa kufanya ukarabati mkubwa wa kiwanja hiki, kulikuwa kuna maneno mengi ya hapa na pale. Na mimi kama kawaida yangu nikishasema kwamba jambo lina dhamira njema huwa sisiti, nikaendelea. Lakini ni maneno kati ya maneno yaliyosemwa, wako walikuwa wanasema kwa nini tuukarabati uwanja huu kama vile hautuhusu, kwa nini wasijenge, wanasema kwa nini wasijenge uwanja wao. Ninachoweza kuwaambia leo hapa, kumbe hawatujui, sie hatujamaliza ndo tumeanza. Huu kwetu sisi huu ni ukarabati, kuweka uwanja wa Amani katika mazingira safi, mazingira mazuri. Lakini bado kuna kitu kinakuja hakijawahi kutokea. Mheshimiwa Waziri, nataka nikupe habari. Mwaka wa 2027 Mwenyezi Mungu akituweka hai, sie AFCON ile hatutaki ichezwe peke yake hapa. Tunataka uwanja wa kisasa mpya kama Old Trafford. Kwa hivyo wale ndugu zangu wanaopenda kusema sema, mimi naendelea kuwaambia kama mlishaniita Hussein Mabati, mkaniita Hussein Magorofa, mkaniita Hussein Mabarabara, mkaniita sasa hivi mtaniita Hussein Ma Stadium, na bado hivi karibuni mtaniita Hussein Maflyover, bado tutaendelea na ujenzi wa miundombinu katika nchi hii kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Lengo letu ni kutimiza azma yetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi na tutatekeleza. Ndugu zangu, sasa napenda kutamka kuwa uwanja wa Amani, tena tumepewa wazo hapa kwamba tuite Amani mpya na tusiite uwanja, kwa sababu si uwanja peke yake, hii ni complex. Uwanja mpya wa Amani Complex sasa nimeuzindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.